Kwenye jukumu la kona hii inaonekana Elisha Hamod ameshajazwa ndani huku, nenda kucheza Adam Seseme. Naam, penalty kwa mujibu wa mwamuzi, ishara inayoonyesha inaashiria kwamba ni penalty. Yuko chini Frank Warioba, uhakika hasa wa kujiamini kwa jaribio hili ambalo limetokea. Tazama hiyo ni chongo kona, lakini Frank Warioba anaonekana mwamuzi Khadija Mastoka akenda kwa fourth official kwa ajili ya kupata pengine msaada zaidi, kenda kujiridhisha na kaenda kusubiri. Tazama hiyo, Abdul Jumaa Saif na jukumu la kunusuru timu yake kumpita mpira. Achindeka kama hataki vile, kama hataki vile. Thomas Chindeka nahodha wa Rajaa Football Club anaweka wavuni bao la kuongoza, anaona kaa chini pale wakipeana darasa kidogo, na Makarius Amri ndo anaonekana kuwa na jukumu la kutoa darasa, na anaonekana pia akitoa ujira kwa wachezaji wake. Tazama kona hiyo ilichongwa, kuonekana kwenda chini Frank Warioba. Hamdun Adam Seseme, yale mpira mrefu mbele yuko anacheza kwa uzuri Habib Kilama, kisha tena kabumbu ile, lakini haya, 1 2 3 inashajazwa ndani huko, nenda naruka kichwa Ahmed Afif, eneo la hatari nini, penalty, penalty. Mwamuzi ameamuru kwamba ni penalty. Luka tayari Ahmed Afif, tazama hiyo, tazama hiyo, Ahmed Afif akajikuta anawekwa chini na faida inakuwa upande wa haya Ahmed Afif. Azania Group Football Club wanasawazisha bao, na ishara hii ya Ahmed Afif kwa watu wa michezo watakuwa wameielewa inamaanisha nini. Tazama hiyo, alimwangalia mlinda lango akaenda kuufanyia setup mujarab, akiamini kwamba hapa itakuwa na faida zaidi katika mazingira rafiki, alafu akamwangalia mlinda lango akamtathmini, akajiweka sana kama Cristiano Ronaldo hivi namna ambavyo amekaa pale, alafu akaenda kupachika upande ambao mlinda lango anapishana nao Habib Kilama, na wanasawazisha hapa Azania Group Football Club 1 Rajaa 1. Dakika 3 zinaongezwa.